Mungu yu mwema kila wakati. God is good and all the time. Thank you. I say mtaa wako bwana si haba, sio mchezo I say. Namshukuru Mungu tumepata nafasi nyingine na kipindi cha mwisho sasa, na tuliangalia mambo yale ya nafasi ya Mungu na wewe kujitambua ni nani, na tumefahamu kwamba sisi ni watu muhimu sana, lakini pia tumeona kwamba mbele yetu tumepewa fursa na wakati, na kama tumepewa fursa na wakati juu ya marafiki, ni lazima tuwe makini nani tuko naye. Tumetumia ufahamu au elimu ya kama urafiki wako unalipa au urafiki uliye naye analipa. Na kwa kumalizia tu ni kwamba Mungu anatujua. Kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Mungu anatupenda na ametupangia mambo mazuri. Kesho yetu ni kesho nzuri. Na kama ni kesho nzuri, ni kuhakikisha tu kwamba hofu ya Mungu inaambatana na maisha yetu, na tukitumia muda vizuri, yani muda sisi na Mungu, muda na fursa zile ambazo tumepewa au Mungu anatupatia. Na ukuja duniani kwa hasara, kama unavyofahamu, Mungu ametuleta kila mmoja ni baraka kwa mwingine. Na Yakobo anatuambia katika sura ile ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, anatuambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Nanyi takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo kwa makusudi tumkaribie Mungu. Iko kama hivi kwamba anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mungu yuko pale, unapopiga hatua ya kumkaribia na yeye anakukaribia, alafu mnakutana, anakutunza, anakupigania, anakutetea. Na sehemu nyingine Yesu alisema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kuheshimiwa ni kwamba anashughulika na mambo yetu, anashughulika na mambo yako. Kiingereza anasema he will favor you. Ni kama upendeleo fulani unaupata hivi kutoka kwa Mungu. Na sehemu ile nyingine tulisoma, ajifanyaye warafiki wengi utataka kujiangamiza mwenyewe, bali yuko rafiki aliye karibu kuliko ndugu. Na rafiki huyu unaweza kumpata kwa kutulia na Bwana, kutulia na Bwana ili akusaidie nani awe nani. Lakini katika wote mfanye Yesu Kristo awe rafiki yako. Akiwa rafiki yako ni zaidi ya ndugu. Kama Biblia inavyosema, kuna rafiki ambaye ni zaidi ya ndugu. Ukilia anajua machozi yako, analia na wewe, na pia anakuletea furaha na amani. Sisi wengine tumesimama mpaka sasa, si kwamba watakatifu sana, tulikuwa na nguvu sana, lakini kama Paulo anavyosema katika Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ametuwezesha, na hata leo tumeweza kusimama kwa ujasiri kuwaambia kwamba hili ni sahihi na hili silo. Tuko pamoja vijana wangu, wanawatakia baraka tele za Mungu Baba katika maisha haya ambayo ametupatia. Sasa ule wakati ambao ulikuwa mkiusubiri sana umefika, na weka kalamu yako vizuri, amina. Lakini pia uwe makini kwa yale nitakayoyasema, jinsi ambavyo Itaweka mambo vizuri. Ukirudi, uzuri wa semina, ukirudi unapitia tena yale ambayo umefundishwa, usiache tu uka haya. Nianzie wapi Mungu wangu? Lakini naangalia na muda wetu. Sawa. Nataka nianzie wapi? Namna kutafutana au hapo hapo alisemaje bwana? Hapo hapo. Sema huo huo. Umeona eh? Haya, sawa. Sawa kabisa. Sawa, sasa fungua kitabu cha Amosi. Nasema mambo ya mahusiano, kwa sababu uhusiano. Pale chuo kikuu nilikuwa nafuatilia sana mambo ya lugha. Ukisema mahusiano ina unyeti fulani kidogo mahusiano. Lakini uhusiano wazungu wanasema relationship, ile wewe na mtu. Mahusiano unavuka mipaka. Ni Kiswahili sasa. Ana mahusiano na tunakwenda pamoja eh? Hiyo siandike, ni ya kwangu ya ziada tu. Kitu tunajifunza juu ya uhusiano. Na baadaye kule mwishoni nitatoa namna ya ushauri kwamba upone vipi au utapona na kusumbua. Pole sana. Upone vipi? Amosi 3:3. Amosi ni kitabu lakini pia ni jina la mtu. Sasa usishangae kwa nini tunasoma Amosi, ni moja ya vitabu kwenye Biblia. Sawa jamani? Okay, Biblia inasema Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Inasema wawili watatembeaje pamoja isipokuwa wamepatana? Wawili. Kwa muda wako utaangalia ile mstari tena unahusiana na watu wawili. Wanaweza kweli kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni lazima wawe wamepatana. Naona kama tunachokoza iko tayari? Okay. Kwa hiyo ngoja ni sasa, kabla sijawimba wimbo, ngoja niwaambie. Niliuliza msanii mmoja mkubwa, sitamtaja. Hivi kwa nini nyimbo zenu mnazotunga lazima nyingi zinakuwa za mapenzi? Kwa nini? Akasema pastor, zinalipa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hao, kwa hiyo vijana mapenzi ndio stori zao. Kwa hiyo mimi nilichofanya kwa hasira, akasema oh, napenda kusifu wapenzi wao. Tena sangine wao kula sili silali, usilale wewe nani? Sema unachelewa kulala kwa kunifikiria tu, lakini lazima ulale. No. Oh, kula sili, wewe mvizie tu mahali utamwona anafumua msosi kama kawaida. Anajidai tu kwamba kula eti haki. Kwa hiyo na mimi kwa hasira nikaamua kumtungia mpenzi wangu wimbo. Na wao na wasifu wapenzi wao hadharani, nikasema na mimi nitamsifu mpenzi wangu hadharani. Umeona? Sasa huyo mpenzi wangu nimemsifu kiasi gani? Ndio mtasikiliza vizuri mkiwa mmetulia kama hivyo waheshimiwa. Niwaimbie juu ya huyo mpenzi wangu, alafu tutaendelea na somo. Si mnapendanaga nyie? Basi ngoja niwaimbie juu ya mpenzi wangu. Ninaye mpenzi wangu Yesu, ananipenda kweli mimi. Ninaye mpenzi wangu Yesu, ananipenda kweli mimi. Anijalia, anitunza, niko mahali salama, anionyesha na njia kwenye mapito ya dunia. Anijalia, anitunza, niko mahali salama, Anionesha na njia kwenye mapito ya dunia. Pendo lake halina mfano, pendo lake halina mfano. Ananipenda asubuhi, ananipenda mchana, ananipenda na jioni, ananipenda usiku, ananipenda asubuhi, ananipenda mchana, ananipenda na jioni, ananipenda usiku. Kwenye mitego anivusha na kunipa ulinzi wake, kwenye mitego anivusha na kunipa ulinzi wake. Kweli kwake nimefika, hakuna wa kunitoa. Maswali yangu ajibu, magumu yote aondoa. Kweli kwake nimefika, hakuna wa kunitoa. Maswali yangu ajibu, magumu yote aondoa. Pendo lake halina mfano, pendo lake kwangu sijaona mimi. Penda asubuhi asubuhi, mchana mchana na jioni, usiku, asubuhi asubuhi, mchana mchana na jioni, usiku. Pendo lake, pendo hilo, pendo hilo halina mfano. Asubuhi asubuhi, mchana ananipenda, jioni tena usiku, asubuhi asubuhi, mchana bado anipenda usiku, alafu nalala. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako ikitoka album anatuletea. Mwambie nimekwambia. Aha. Alafu huyu mkwe wangu nitampa bure tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Okay. Kwa nini nimeimba wimbo huo? Nimeimba wimbo huo kwa sababu ukiwa na mapenzi na Bwana Yesu huko kwingine kote atakusaidia namna ya kwenda na hao watu wengine, au mtu ambaye mtakuwa mmekuwa marafiki wa karibu, lakini pia mtu ambaye baadaye anaweza kuwa mtu wako. Sawa. Sasa Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Tunakwenda pamoja? Yaani katika dunia hii kuna me na ke. Aliona mwanamume peke yake maisha yatakuwa maisha, au mwanamke peke yake maisha yatakuwa sio maisha. Alianza kumweka mwanaume duniani, njemba kwa Kiswahili chetu cha zamani, na akamtazama Adamu akamwonea huruma sana, kwa sababu mbele ya Adamu walikuwa wakipita Mr. na Mrs. Tembo, Bwana na Bibi Twiga, Bwana na bibi mjusi, bwana na bibi nyani, jamaa mpweke. Akamwangalia akaona atachanganyikiwa huyu yuko peke yake, kwa sababu kila siku jamaa wanamkebehi, ndege wanaruka pea pea, yupo tu. Pita nyani na mpenzi wake wanamchezea chezea na akaona huyu ndo akasema tufanye mtu. Lakini akataka kufanya mtu, tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Akapigwa dozi ya usingizi. Sijui ilikuwa kiasi gani, kama mbinguni tutaulizwa maswali nitauliza Mungu ilikuwa kiasi gani ile mpaka jamaa akalala, unatoa ubavu ashtuke. Jamaa usingizi ule aliolala, baadaye akashtuliwa. Oya, amka, operation ishaisha. Alipoamka akatazama hivi, anaona tembo, anaona twiga wanapita. Lakini baadaye hiyo ya kwangu sasa, akasikia kama pumzi inatokezea mahali, akapitisha jicho. Alipopitisha jicho akaona kiumbe wa tofauti, kiumbe anatofautiana na vingine vyote alivyoviona. Hakufundishwa mashairi na kufundishwa mistari, akaanza mwenyewe. Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Wazimu umempanda, kapagawa. Walioelewa wapige makofi na vigelegele. Mistari kamshuka. Kwa nafasi naambia bwana, ule mtiririko wa mistari ulipatia wapi? Na si utani. Ukifanikiwa, umepata mtu wa kuishi na wewe. Wanaweza watu wasisikie kwa sauti, lakini moyo wako unashuka mistari sio kawaida. Mwenyezi Mungu nikupe nini? Siku aliponikubalia Mama Janete Hiza. Mimi napenda sana mpira. Yaani ni sawa sawa, ilikuwa sawa sawa. Sikupiga makelele kwa nguvu, lakini ndani ya moyo wangu, maana tulikaa mahali kwenye hoteli ambayo Luther House, wanaofahamu Luther House. Wanaofahamu Luther House. Tukaa pale namsubiri aniambie yale niliyomueleza. Kwanza nilimwona anatokwa na machozi. Nikasema, aya, nimeharibu nini? Maana mchungaji mzima kumuuliza mtoto wa watu, rafiki yangu. Nikaanza kurudia mistari yangu ya nyuma, kama nilivyokuambia, yani kama unaona sio sawa, tumebaki tu kaka na dada. Asije akatoka pale akaenda kusimuliwa, jamani jamani, muoneni vile vile. Ha, yamemtoka maneno hata siamini. Uamini nini? Kwani mimi si ni mwanamume na nataka mke wa uamini kitu gani? Lakini nikawa nasubiri kwa samahani, yani akanambia sio kwamba namshangaa Mungu. Katiwa moyo kidogo, namshangaa Mungu, katiwa moyo kidogo. Akakamilisha akasema, nilimuomba Mungu, mimi ndani yangu kuna utumishi. Kwa nilimuomba Mungu anipe mtu ambaye atanisaidia kwenye utumishi wangu, atathamini na utunze utumishi wangu. Siku nyingine akipata fursa, yani unaweza kukusanya mabinti, akaja akatiririka yeye, ana vitu vizuri sana, mwalimu mzuri sana. Mimi mwenyewe hupenda kumsikiliza sana. Kwa hiyo aliposema nimekubali na ninaomba ulitunze nami nilitunze, tuliombee. Lakini pia aliposema tu nimekubali, Huko baadaye nitawapa ushuhuda. Kumbuka nilishaumizwa. Alafu huyu amekubali. Yaani ni kama vile goli Yani mtu amepewa mpira apige penalty alafu dakika 88, umeona kombe liko uwanjani, alafu ndio penalty. Kocha, wachezaji wote wanakutazama, wengine wanaangalia pembeni, unapata au upate. Rafiki yangu mmoja ni kocha, anasema siri moja ya kushinda goli, unamtazama kipa vizuri, alafu unamwambia kwa kitendo cha mwili nakuja, huku unamtazama. Sasa kumtazama macho yake atakuwa yanakutazama. Alafu kifika pale ndio unachezesha ile miguu sasa, maana hajui unatapigia kulia wa kushoto. Na mpira mzuri ni ule wa kuchinja, sababu ule wa kuchinja umfuati moja kwa moja, unakwenda ukizunguka ule. Wakati anajua kwamba umezunguka ule mpira nataka kukamata, tayari umeshapita kwenye pembe, alafu unatazama wavu, wavu unakwambia nimeguswa na mpira. Kwa hiyo shangilia yake sio ya kawaida. Sasa acha shangilia ile ya moja kwa moja jumla, chukulia TV sasa inarudisha ile shangilia kwa mwendo wa taratibu, slow motion. Ndivyo alikuwa akishangilia mimi ndani kimoyo moyo. Baada ya muda tu pye pye pye, kombe hilo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wawili watatembeaje pamoja wasipokuwa wamepatana? Na huwezi ukawa na uhusiano na mtu pasi na kupatana, kama hakutakuwa na mapatano. Na mapatano haya ya kuwa na rafiki wa kiume au wa kike huwa ni Mungu ameyaweka kwa njia ya ajabu sana, yaani yanakuja tu yenyewe. Amwandikiani mkataba hapo kwamba naomba uwe rafiki yangu kwa karatasi, unashtukia yamekutoka maneno na yeye yanamtoka maneno kwa kukubali. Lakini pia lazima uwe mvumilivu, wengine kutoa majibu hututesa sana kabla hujapata jibu. Saa nyingine unaulizia bado unafikiria. Wengine inaweza kuwa haraka, lakini kwa uzoefu wangu huwa ina take time. Na kwa mila na desturi za Kiafrika, wasichana huwa wasemi ndio siku hiyo hiyo. Wengine wananiambia, mchungaji, mbona mimi nilijaribu mtu akasema ndio siku hiyo hiyo. Inategemea ulijaribu kitu gani akasema ndio siku hiyo hiyo. Nasema mambo ya ndoa. Hello. Nafikiri mmenielewa. Bwana asifiwe. Kila mtu Mungu amemwekea kitu kizuri. Usipate pressure. Swala la wakati. Mwambie mwenzio swala la wakati tu. Na hata kama hajasoma shule ya Kiingereza mwambie just a matter of time. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya. Tuendelee na mambo yetu ya uhusiano. Sijui vitu vingine vimekujaje kujaje hapo hata sijui. Haya bwana. Mungu bado mwema lakini. Bwana asifiwe sana. Sasa kama tulivyozungumza pale mwanzo kwamba katika kuishi tunakuwa na watu wengi tunafahamiana nao. Lakini katika swala la uhusiano ambalo pengine baadaye mtakuwa makini kuishi mtu na mume au mtu na mke, usifanye kama wavuvi wanatupa wavu mkubwa kwenye maji, utoe samaki wote alafu uchague. Utanielewa tu.
Wengine wamefundishwa na uzoefu kwamba usiwe na msichana mmoja kwa sababu hujui yupi ni wa kwako, au usiwe na mvulana mmoja kwa sababu hujui nani ni wa kwako. Na kwa maisha yenu ya siku hizi, wengine mshapigana, mshaachana, mshakorofishana. Siku alipoifuma simu yako akakuta message ya mtu mwingine anayefanana na yeye kama msichana, alafu ukamwambia utaniambia huyo ni nani? Aliniomba tu mwenyewe simu, tukutana pale, nisoma naye primary. Kwa hiyo kusoma naye primary ndio nini? Unaanza A E I O U, anakuambia nataka sentensi, sio mambo ya kusoma hapa. A E I O U, unajifunza shule kusoma. Okay, mlikuwa naye primary na hii sentensi hapa, anakuambiaje? Tangu tukutane wiki iliyopita nimekumisi sana, tunaonana naye lini tena? Hii sentensi. Ah, sina nimisi tu. Mimi tangu majuzi hujanitumia message. Mzee unajikuna sikio, nywele haieleweki. Masuala ya uhusiano kufikia kwenda kuwa na nyumba yako na familia, mtu mke na mume, sio swala la bahati nasibu. Mtanielewa tu, nivumilieni, mimi natafuta lugha ya kuwasaidia, sawa? Nivumilie tu. Kuwa na mtu ukiona anachemsha haeleweki, piga chini, songa mbele, ni swala la kawaida kabisa katika maisha ya binadamu. Nairudia tena hiyo na maana yangu, kwa sababu najua wengi mmepita kwenye hiyo na mimi nimepita kwenye hiyo, nishaumiaga. Ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi, kwa sababu kuna maeneo sisi tulichemsha, hatutaki ninyi mchemshe. Kuna maeneo tumeumiaga, hatutaki na nyie muumie. Lakini kuna maeneo tumeumia tukatokaga, mjue tulitokagaje. Sawa. Mwambie jirani yako kaa vizuri, pasta anatiririka. Yaani kupata rafiki ukafika mahali ukaona hamwendi vizuri sawa sawa, usione aibu hata kama watu Tanzania nzima wamejua, piga chini kama karatasi mbovu, katupa kwenye tupa la takataka, ishia. Kwa sababu aibu itakuwa ya muda kidogo tu, alafu itaisha. Wanadamu wameumbiwa kusahau. Uking'ang'ania utaipata fresh ndani ya nyumba. Na hiyo ni kwa wote tu, kwa wavulana na wasichana wote tu. Sababu mimi nalipendaga binti, nikatengeneza mistari akakubali, na nilipomuona masuala ya kiroho niliona safi, na Mungu pia alimtengeneza vizuri tu. Kwa Kiswahili cha kwetu kule pwani tunasema mashallah. Kwa Kiswahili cha kwetu kule pwani ukimwangalia utasema mashallah, yani Mwenyezi Mungu hapa kaumba. Lakini kumbe Kiswahili cha Kenya alikuwa ananicheza. Kimkuta kwenye kwaya, oh, acha. Akiimba hivi macho yake akiangalia mbinguni utafikia anamuona Bwana Yesu mubashara. Pembeni anacheza. Tazama hivi huko jamaa bonge la mwaminifu, lakini bonge la mwaminifu zuzu shauri yake.
Rafiki yangu besti kabisa katika umoja wa vijana tulikuwa naye na kwenye kwaya besti kabisa, yani nilikuwa namwamini nikimtuma na salamu na kila kitu, kumbe alikuwa anasogeza. Kiona nyani mzee amekwepa mishale mingi, kavuta mwanangu, kavuta pembeni, alafu kamchezea tu, pata mimba, kamtupa, kamdampa. Niliumia sana, na niliumia sana, niliumia zaidi ni kwamba kwa nini ampe mimba alafu amdampe? Singechukua hivyo hivyo. Sasa yule mtoto itakuwaje? Mtoto akiuliza baba inakuwaje? Rafiki yangu mwingine ambaye sasa ni marehemu, alikuwa mwalimu wa kwaya, alikuwa ananiambia utanichukia nichukie. Jamaa, kuna mtu hapa anapita anachukua. Nikamwambia usilete.